Hai.
Amen.
Jesus is alive.
Yupo.
Yes.
He exists.
Yupo. Yupo Yesu.
Yes.
Jesus is there.
Yupo Yesu hapa.
Yes.
Jesus is here.
Na maisha yako
And your life
yanapona
will be healed today.
leo
Amen.
Yule mama alisema moyoni mwake,
The woman says in her heart, I have 100%.
nina 100%, nikimgusa tu ninapona.
If I only touch him, I'll be healed.
Weka 100%
Put 100% in your heart
moyoni mwako za kupokea.
of receiving.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Hallelujah.
Ni nani aliyesadiki?
Who has believed?
Nani aliyeamini
Who has believed
habari tuliyoileta?
the report that we have brought
Na mkono wa Mungu
Yes.
by the hand of God,
amefunuliwa nani?
to whom the hand of God is revealed to?
Yes.
Maana yake mkono wa Mungu haufunuliwi kwa kila mtu,
It means the hand of God is not revealed to everyone, everybody.
unafunuliwa kwa anayeamini.
Is revealed to one who believes.
Amen.
Upo.
It is here.
Neno kufunuliwa maana yake kuonekana, kuwekwa wazi, kutenda kazi.
The way to be revealed, it means to be seen, to be exposed, to do the work.
Yesu akasema, kama ninatoa pepo kwa Beelzebubu mkuu wa pepo,
Jesus says, if I have cast out the demon by the Beelzebub, the priest of the demon, now the kingdom of Satan is divided.
basi ufalme wa shetani umefitinika. Shetani awezaje kumtoa shetani mwenzie?
How can a devil rebuke another fellow demon?
Nimekupa mfano wa kawaida tu.
I give you a normal example.
Huwezi kuchukua giza ili kuondoa giza nyumbani mwako.
You cannot take darkness to remove darkness in your house.
Yes.
Utachukua nuru ili kuondoa giza nyumbani mwako.
You will take the light to remove darkness in your house.
Nuru na giza ni falme mbili.
Light and darkness are two kingdoms.
Sema haleluya.
Say hallelujah.
Hallelujah.
Lazima utafute nuru
You must look for the light to remove darkness.
ili kuondoa giza. Na wale waliokuwa wanaenda kwa waganga kienyeji, hauwezi kusaidika kwa njia ya waganga.
And those who are going to witch doctors, you cannot be held in the ways of the witch doctors.
Na hata kama kuna mtu umemwona amesaidika na waganga,
Even if you see someone is helped by the witch doctors,
alichowekewa ni kibaya kuliko kila alichokuwa na shida nacho.
what is placed in him is very evil more than the things that he was looking for.
Nawaambia ukweli, yoyote anaenda kwa waganga
I'm telling you the truth. Whoever is going to the witch doctor,
anaweza akaonekana amepata msaada na akakushuhudia, lakini alichofanyiwa katika ulimwengu wa giza
he might be seen getting a help. But what is done in the realm of the darkness is better he would have remained with his problem or her problem.
ni bora angebaki na tatizo lake. Msaada pekee, hata kama ulienda kwa waganga, ni kukimbilia madhabahu ya Mungu.
The help, the only help, even if you went to witch doctors, is to run to the altar of God.
Amen.
Kwa hiyo wewe uliyepo hapa, hata kama uliwahi enda kwa waganga, kitendo cha kukimbilia madhabahu ya Mungu,
So you're here, even if you have already gone to the witch doctors, the act of running to the altar of God, you have
umepata neema hii.
Amen.
found this grace.
Mathayo 12:24. Lakini Mafarisayo waliposikia walisema, huyu hatoi pepo ila kwa Beelzebuli mkuu wa pepo.
Waliposikia walisema, huyo hatoi pepo ila kwa Beelzebuli mkuu wa mapepo.
Basi Yesu akijua mawazo yao akawaambia, kila ufalme ukifitinika juu ya nafsi yake
Yesu akijua mawazo yao akawaambia, kila ufalme ukifitinika juu ya nafsi yake unafanyika ukiwa.
hufanyika ukiwa. Tena mji au nyumba yoyote ikifitinika
Mji au nyumba yote ikifitinika juu ya nafsi yake haiwezi kusimama.
juu ya nafsi yake haitasimama. Na shetani akimtoa shetani amefitinika juu ya nafsi yake, basi ufalme wake utasimamaje?
Na shetani akimtoa shetani amefitinika juu ya nafsi yake, basi ufalme wake utasimamaje?
Na mimi nikitoa pepo kwa Beelzebuli, je, wana wenu huwatoa kwa nani?
Na mimi nikitoa pepo kwa Beelzebubu, je, watoto wenu mnawatoa kwa nani?
Kwa sababu hiyo hao ndio watakao wahukumu.
Kwa sababu hiyo ndio watakao wahukumu.
Lakini mimi nikitoa pepo kwa Roho ya Mungu,
Lakini mimi nikitoa pepo kwa Roho wa Mungu, basi ufalme wa Mungu umekwisha kuajilia.
basi ufalme wa Mungu umekwisha kuwajilia.
Haleluya.
Amen.
Hallelujah.
Sema ufalme wa Mungu umetujilia.
Say the kingdom of God have come to us.
Ufalme wa Mungu.
Ufalme wa Mungu unajuaje umetujilia?
How can you know the kingdom of God have already come to us?
Ni pale kazi za shetani zinaposalenda.
Is where the works of the devil surrenders.
Amen.
Sema amen.
Say amen.
Amen.
Na ni vizuri sana ukajua unapokuja hapa nini kinafanyika.
It is good that you know when you come here what is done.
Baada ya upako nini kinatokea?
After the anointing, what is happened?
Baada ya upako mapepo yanatoka.
After anointing, demons are coming out.
Baada ya upako magonjwa yanatoka.
After anointing, diseases are coming out.
Upako ukija magonjwa yanatoweka.
When anointing comes, a disease disappears.
Ufalme wa giza unasalenda.
And the kingdom of darkness surrendered.
Ukishaona hayo, jua ufalme wa Mungu uko hapa.
When you see them, know that the kingdom of God is here.
Amen.
Bwana amenituma nikusaidie kwa neema yake.
The Lord has sent me to help you by his grace.
Uko tayari kusaidika?
Are you ready to be helped?
Uko tayari kuponywa?
Are you ready to be healed?
Uko tayari kubarikiwa?
Are you ready to be blessed?
Ndiyo.
Kiswahili cha kisasa Mtume mstari wa 26 anasema, ikiwa shetani anamfukuza shetani mwenzie,
Yes.
Anamfukuza shetani mwenzie, anajipinga mwenyewe ufalme wake.
anajipinga mwenyewe, basi ufalme wake Lakini ikiwa ninawafukuza pepo kwa nguvu ya Roho wa Mungu, basi jueni kwamba ufalme wa Mungu umekwisha fika kwenu.
Ikiwa anawafukuza pepo kwa nguvu ya Roho wa Mungu, jueni kwamba ufalme wa Mungu umekwisha fika kwenu.
Yes.
Kwa Yesu yote yanawezekana.